Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, once again nimerudi on air. Nadhani watu mmeitazama hiyo intro ambayo imepita hapo mwanzoni. It's our new intro. So kaeni kwa kutulia, na nimekuja hapa na habari nzito kutoka kwa msanii pendwa wa watu wengi sana. Namzungumzia Wema Isaac Abraham Sepetu. Huyu sio msanii wa muziki, ni msanii wa maigizo. Kuna ujumbe mmoja ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, umewagusa na kuamsha hisia za mashabiki wengi sana. Nitakusomea kama alivyoandika na maoni ya mashabiki baada ya Wema Sepetu kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ndoto ya wanawake wengi sana siku moja kuja kuitwa mama. Wanawake wengi wanatamani siku moja waje kuitwa mama, Mama Kanjunju, Mama Josephat, mama sijui nani, Mama Karungu yeye, mama sijui nani. Kila mwanamke, sio wote kumradhi, sio kila mwanamke maana dunia ina maajabu yake. Kuna baadhi ya wanawake waga wapendi kuwa na watoto, that's why wengine wanafikiaga hatua mpaka ya kufanya abortion na vitu vingine kama hivyo. Lakini wanawake wengi sana, moja kati ya ndoto zao ni kuja kuitwa mama siku moja. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wema Isaac Sepetu right now anatamani sana kuwa na mtoto, na kuna wasanii ambao tulikuwa tumewaweka kwenye kundi fulani hivi kwamba hawa nadhani muda wao bado haujafika wa kuwa na watoto, au pengine basi hawana uwezo huo wa kupata watoto. Tulianza na kina Aunty Ezekiel kipindi hicho, lakini Aunty Ezekiel akampata Kuki, kina Irene Uwoya akampata Krish, Kajala akampata Paula na wasanii wengine wa maigizo wale ambao walikuwa wa moto kipindi hicho, tayari wana watoto, wengi wao wana watoto. WOLPER alikuwa amebakia kwenye kundi ambalo Wema Sepetu pia alikuwepo, lakini WOLPER naye tunaambiwa kwamba kumbe sio ujauzito tu, tayari mtoto amekwisha zaliwa na huyo mtoto wanamuita kwa kifupi P. WOLPER anaitwa Mama P na Rich Mitindo ambaye ni baba wa mtoto anaitwa Baba P. Sasa Wema Sepetu, as you know, WOLPER ni mshikaji wake sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, ilikuwa ni siku ya WOLPER, naweza nikasema hivyo, ametrend sana ye pamoja na Rich Mitindo. Wema Isaac Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha zao na kuandika ujumbe ufuatao. Naomba nikusomee kama alivyoandika, nisije nikaongeza chumvi wala kupunguza chumvi. Nadhani mnaifahamu vizuri shughuli yangu, naweza nikaongeza chumvi hapa, nikatia pilipili, nikatia ndimu kidogo, nikatia sijui nini. So naomba nisome kama alivyoandika. Nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini jamani. Kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na tufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi, nakumbuka ulinikatalia. So Wema Sepetu akamuuliza WOLPER, vipi, una mimba? Sikuelewi elewi. WOLPER akamkatalia akamwambia kwamba bana, sina mimba na vitu vingine kama hivyo. Basi karo kangu kakatulia na kupoa, maana alikuwa ni mmoja kati ya memba kwenye kundi ambalo Wema Sepetu yupo la wasanii wa maigizo waliotoka kitambo enzi hizo wasiokuwa na watoto. So karo kake kakapoa kiaina, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu jamani kwenye ili kundi tena jamani, he. Akaweka emoji za kucheka, alafu akasema kwamba sasa ilipofikia pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili. Sasa nikiwa sina uhakika na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni. So kama mtu mzima nikaunganisha dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, so alikuwa anamuonea sana wivu WOLPER, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy and excited for you. Akawa anasubiria sana taarifa pamoja na kuona WOLPER amejifungua salama salmini na vitu vingine kama hivyo. So alikuwa excited sana. Alafu akasema kwamba baada ya kusikia umejifungua, nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalinichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli na sio tetesi wala sio kuhisihisi, ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama, my love, umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akutunzie. Kumradhi.
Chumvi hizo. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. Akaandika ung'eng'e hapa kwamba I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mama P pamoja na Daddy P. Allah baraka. I am extremely happy for you too. Tumachozi sasa da na tufuta kwa mbali. Akaweka emoji za machozi kama yanalengalenga hivi, alafu akamtag WOLPER pamoja na Rich Mitindo. Ujumbe huo umeamsha hisia za watu wengi na watu wengi kumwombea Wema Sepetu pia Mwenyezi Mungu amjalie mtoto. Umri umekwenda sasa hivi, naye pia anatamani kuitwa mama. Mwenyezi Mungu ambariki. Jamani, kila mtu amwombee kwa imani yake alionayo. Mwenyezi Mungu ambariki Wema Isaac Abraham Sepetu aweze kujifungua salama salmin. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu uone kwa namna gani wameguswa na huo ujumbe mzito wa Wema. Ila kabla sijasoma maoni ya mtu yoyote yule, naomba nisome maoni ya WOLPER, muhusika ambaye ameandikwa hapo kwenye ujumbe wa Wema Isaac Abraham Sepenga. WOLPER alikuja na kumwambia kwamba Wema wangu nilikuwa hata naogopa kukuambia, maana ulianza kuniambia Jackie unaniacha mwenyewe, tulikuwa tunasemwa wote, sasa mbona unaniacha mwenyewe? Aisee, hii kauli iliniliza nikajikaza na sikutaka ujue nimelia, but nilikuandikia ukurasa mkubwa sana na kukuelekeza na kukuelezea, kumradhi, achana na wanadamu, deal na Mungu tu. Kila mtu kapangiwa wakati wake wa kupata mtoto, na kama hujapata basi bado wakati wako, trust me. Nakupenda sana anti yake P, ninaomba kupitia hili Mungu akakujibu mapema sana, naamini inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki. So WOLPER alikuja na kumliwaza Wema Isaac Abraham Sepenga kwenye sehemu ya maoni. Ni kitu ambacho kinahuzunisha kweli kweli, na ukijaribu kuangalia hali ambayo Wema Sepetu yuko nayo sasa hivi du. Jamani, tumwombee Wema Sepetu aweze kupata ujauzito na apate mwanaume sahihi wa kumpa huo ujauzito. Naomba nisome maoni ya wasanii wengine kadha wa kadha. Mfano huyu anaitwa Raisi alikuja na kusema kwamba mimi mwenyewe sielewi elewi, yani mpaka naogopa siku nikizaa mtoto asije niita bibi badala ya mama. Da, miaka inaenda kasi sana. Du, Raisi pia hana mtoto eh? Ise, Mungu amsaidie kama unataka mtoto. Anaitwa Jokate Mwegelo alikuja na kusema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Rich Mitindo alikuja na kusema kwamba asante sana anti yake P, twakuombea kwa Mwenyezi Mungu na muda utafika utamleta P wa kucheza naye, utamletea P wa kucheza naye. Mungu hawai wala hachelewi, anatoa kwa wakati na wakati wake ndo muda sahihi, hakuna kukata tamaa, Mungu ataonyesha kudra zake. Amen. Anaitwa Neema Ndepanya alikuja na kusema kwamba Mungu hachelewi wala hawai, siku yako inakuja na haiko mbali, inshallah utapata mtoto. Anaitwa Kunmai H akaja na kusema kwamba Mungu hachelewi wala hawai kujibu, anajibu kwa wakati. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati mwingine wowote. Narudia tena, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati mwingine wowote ule. Naomba nisome maoni ya mashabiki sasa. Anaitwa Kajala Masanja, sio Kajala mwenyewe, hii ni fan page. Alikuja na kusema kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Hongera sana rafiki yake Jackie, Mungu akutie nguvu na wewe rafiki yangu Wema upate tulizo. Muamini Mungu utapata mtoto. Anaitwa Udaku Nane anasema kwamba Wema na wewe weka dau jamani, vidume wajitokeze wakujaze chapu. Nikisoma maoni ya watu wote hapa nadhani tutamaliza kesho, ila naona watu wengi hapa da ni kama ujumbe umewagusa na kuwaliza watu wengi sana. Maoni yako sasa wewe ni yapi? Wema Sepetu anapitia muda huu maoni yako pia, anasoma maoni yako. Hebu lolote lile kama unalo la kumwambia Wema Sepetu, mwambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.